Cha nyuma nilikuwa nalima tu kile kilimo cha kizamani ambacho ni cha matuta. Baada ya kuja hawa watu wa TARI wakaniomba kaeneo kadogo pale kwangu, wakachukua kale kaeneo, wakawa sasa wananifundisha namna ya kilimo cha kisasa, na mimi nikawa ninawafuata jinsi wanavyonielekeza. Nikayavuruga yale matuta ambayo nilikuwa nalima kule nyuma, nikapanda kwa sesa. Baada ya kupanda kwa sesa, nikaona mavuno yangu yaliongezeka kwa sababu walinishauri nitumie mbolea ambayo inatokana na hii mbolea ya ruzuku. Nikaanza kuitumia ile mbolea. Baada ya kuitumia ule mwaka tu wa kwanza nimeitumia, kipindi cha nyuma kabla sijaanza kuitumia ile mbolea nilikuwa napata kwenye eka moja nilikuwa napata gunia 5. Baada ya kuanza kutumia mbolea kwenye eka moja sasa hivi napata gunia 15 hadi gunia 20 kwenye eka moja. Kwa hiyo hawa watu wa TARI wamekuja wamenifundisha na nimenufaika sana. Na
Sisi kama TARI tumefanya utafiti kwa kushirikiana na mashirika rafiki ya kimataifa kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza kusaidia udongo huu uweze kuwa na uzalishaji ulio mwafaka. Kwa hiyo katika udongo ambao una tindikali, moja kati ya utafiti tuliokuwa tunaufanya ni matumizi ya chokaa kilimo. Katika matumizi ya chokaa kilimo, ambapo matumizi ya chokaa kilimo yanasaidia sana kusababisha kwamba katika maeneo yaliyoathiriwa na uchachu, yani tindikali au asidi, mimea inaweza kufyonza virutubisho husika. Na katika utafiti huu tulioufanya, tumefanya katika mikoa, katika maeneo ya Mbozi na Geita, tumeona kwamba kwa kutumia chokaa kilimo uzalishaji wa mahindi umeweza kuongezeka mara 2 hadi 3. Hicho ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunachoendelea kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya utafiti wa namna nzuri ya kuweza kupata upatikanaji wa chokaa kilimo, lakini pia kuangalia kiuchumi ni kiwango gani kikitumika wakulima wanaweza wakapata faida. Lakini msingi mwingine mkubwa ni kwamba je, ni maeneo yapi hapa nchini yanapaswa kutumia kiasi gani cha chokaa kilimo ili kuweza kupata uzalishaji ambao ni wenye tija.
Watu wa TARI wamesema kwamba kwenye ardhi yangu kule chini kuna vitu vinaitwa tindikali. Mimi sivifahamu, lakini wao ndio wamegundua kwamba kuna nini? Kuna tindikali. Sasa hiyo tindikali wamenishauri kwamba huwa inatibiwa na chokaa.
Huu tulifanya katika maeneo mawili ya nchi yetu, wilaya ya Geita na wilaya ya Mbozi. Maeneo haya tulipopima afya ya udongo tulikuta kulikuwa na uchachu, na uchachu wa udongo unarekebishwa kwa kuweka chokaa. Tulitumia mazao mawili kama mazao ya majaribio, zao la mahindi na zao la maharage. Kusema kweli, kwa maeneo ambayo tindikali ni kubwa, ukiweka mbolea peke yake bila chokaa hupati faida, mazao ni machache na dhaifu. Ukiweka chokaa unaongeza mazao, unaongeza na ubora wa mazao. Tunasema kwamba kwenye afya ya udongo kuna vitu vingi vinatokea ambavyo ukiweka mbolea kama vile vitu vipo. Kwa mfano, kuna kirutubisho kinaitwa aluminium, kama ipo inazuia mazao kutumia kufaidi mbolea unazoziweka. Kwa hiyo unaweza ukaweka mbolea kiasi kikubwa usione matokeo yake, kwa sababu kuna kitu kinazuia mimea kufaidi ile mbolea.
Kwenye utafiti imeonekana maeneo ya nyanda za juu kusini, lakini mikoa mingine imeonekana ya Tabora, Kagera, lakini Geita na Mwanza na maeneo mengine. Sasa tunachotaka sasa ni kwamba haya yote sasa tuyaweke kwenye mbolea. Kwa mfano serikali sasa hizi kwenye mbolea inatoa ruzuku ya mbolea ili kuhakikisha kwamba mkulima atumie mbolea, lakini katika uwezo ambao anaweza, kwamba serikali inamchangia, lakini yeye pia aweze kumudu gharama ya mbolea iliyopo. Kwa hiyo katika malengo tulionayo, kwa mfano katika tuliojiwekea katika kuongeza tija na uzalishaji, tunaamini sasa tena matumizi haya ya chokaa tutaweka kwenye mipango ya serikali ili pia iwe kama ambavyo tunatekeleza kwenye kutoa mbegu, lakini pia na mbolea, ili pia chokaa ya kilimo pia iweze kupatikana kwa wakulima na viwanda vyetu viweze kuzalisha hapa hapa ndani Badala ya kutegemea pembejeo kutoka nje ya nchi.